Habari, karibu tena kwenye Sema Usikike na Miss Motiva. Leo naomba kusema juu ya nguvu ya sauti ya msichana. Kila msichana anayesimulia hupasua ukimya wa vizazi. Sauti yako ina nafasi, sauti yako ina maana, na pia inabidi useme ili usikike. Usinyamazishwe, sauti yako ni kwa ajili ya hofu. Kusema hadithi zako njia ya kuponya nafsi. Hasa msichana mmoja jasiri huamsha mamilioni ya waliolala. Msichana, ni wakati wako wa kusema, wala si wa kuvumilia na kukaa kimya. Ukiwa kimya, unawanyima wengine nafasi ya kuponya. Kumbuka, hadithi zako hazihitaji kuwa kamili au kamilifu, lakini zinahitaji kuwa za kweli. Kila msichana ana hadithi ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii yake. Na msichana mwenye nguvu ya sauti huleta mwamko mpya kwa jamii nzima inayomzunguka. Unaposema, unapaza sauti kwa wale walio kimya. Kumbuka, sauti yako ni silaha ya ukombozi kwa watu wengi. Ukimya wako katika jamii na maisha unayopitia kwa sasa haukulindi, bali unazidi kukuumiza. Sema ili wengine wajue kwamba si wao tu wanaoteseka. Msichana anayesema ukweli wake ni mwalimu wa dunia nzima. Na pia wakati huu ni wakati wa kusema, ni wakati wa kuponya. Na pia ni wakati wa kuponywa wewe, kwa maana ukisema utasikika. Msichana anayesimulia hadithi yake anavunja minyororo ya ukimya. Sauti ya msichana si udhaifu, ni nguvu isiyozuilika. Mwanamke akiongea anaponya kizazi kijacho. Sema binti, sema usikike, kwa sababu dunia inahitaji ukweli wako. Kukaa kimya hakukulindi kwa chochote, lakini ukisema kunaweza kuokoa maisha ya vizazi vijacho. Hapa uko na Miss Motiva, anazungumza juu ya nguvu ya sauti ya kusema. Kumbuka, hadithi ya msichana ni mwanga wa msichana mwingine ajaye. Unaposema unajenga daraja kubwa sana la matumaini kwa wengine. Kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri wa kusema. Na unaposema unazungumza na mamilioni ya watu duniani. Kumbuka, sauti yako ni zawadi, itumie kuponya. Ni mimi mwenyeji wako Miss Motiva. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sema Usikike.